Ndugu Islam, almuwadhafuna mu'tamanun, wafanyakazi wa maofisini na wao wamepewa dhamana na amana juu yao, wafahamu hivyo. Kila mmoja ana amana yake na dhamana yake aliyopewa. Hii amana anaitekeleza vipi? Wafanyakazi wa maofisini wana amana waliopewa. Sasa pale mtu alipo ajue kwamba yeye akiongeza zero tu, hizi labda ni pesa za umma, hakuna dhambi, hii ni pesa serikali, afahamu yuko katika amana. Wallahu sailuhu amma staraahu, na Allah atakuja kumuuliza kuhusiana na hiyo nafasi aliyowekwa hiyo, Allah atakuja kumuuliza. Na wale wasimamizi wale vile vile mfahamu na nyinyi wafanyakazi, mmetoka mnakotoka, wanasema mmeaga wakubwa zenu, tunaenda kusali Ijumaa. Basi mkimaliza kusali murudi katika majukumu yenu, ni amana hiyo ambayo mmepewa, msipite huku wala huku, murudi katika dhamana yenu ambayo mmewekwa. Na wale ambao wanasimamia wafanyakazi hawa vile vile wajue kwamba wana amana kubwa sana, na kwamba wametaka hawa wasaidiwe. Hawa ambao wanasimamia wawasaidie. Uislamu hivi ndivyo wanavyosema. Wafanyakazi wakati mwingine wanaongeza masaa zaidi ya masaa ambayo wametakiwa wakae katika makazi yao, basi wanatakiwa washughulikiwe katika jambo hili. Leo watu wanawasifu wazungu, sema wazungu bwana kukutuma zaidi anakupa overtime. Uislamu umekuja ukalizungumza jambo hilo. Awwalu ma sanna bi overtime huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa mwanzo aliyeweka overtime basi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ambayo muttafaqun alaihi, imepokewa na Bukhari na Muslim, min hadithi Abi Dharr, katika hadithi ambayo amesimulia sahaba Abu Dharr radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum wa idha kallaftumuhum fa'ainuhum, wala msiwape kazi hawa wafanya kazi, msiwape kazi ambazo zitawashinda, na pindi kama mtawapa basi wasaidieni, wapeni overtime. Mtume sallallahu anayasema haya. Mtu mshahara wake ni milioni 1, anaenda anaambiwa milioni 1,400,000 anapokea leo. Hizi nne zimetoka wapi? Mtume sallallahu akasema uongezewe hizo kwa masaa ambayo umeongeza. Fa'ainuhu,